Wapo wabunge zaidi ya 390 na kwa nini mimi? Wapo watu wamenizidi elimu, wapo watu wamenizidi umri, lakini rais wetu ameniamini. Nachotaka kusema mimi Juma Hamidu Aweso sitokuwa kikwazo kwa DUWASA, sitokuwa kikwazo kwa Watanzania na rais wangu na wananchi wa Tanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Niwapongeze, mmefanya kazi kubwa na nzuri, lakini wanasema Waswahili, mficha maradhi kifo kitamuumbua. Dodoma tuna changamoto ya maji. Mimi naishi pale nyumba 300. Wakati mwingine mimi napata, wenzangu hawapati. Inajenga chuki. Nipo nyumba 300, utembei muda umbali wowote Nzuguni. Wananchi kilio. Nenda Swaswa huko, Mkonze, Ndachi, Mtyuka. Niwaombe sana. Mimi pamoja na kuona haya mambo ya changamoto, tukasema lazima tuisaidie DUWASA. Nilikuja hapa kama mnakumbuka, nikasema lazima tuwasaidie kwenye swala zima la pesa. Mimi nilimuomba waziri na tulikuja na katibu mkuu hapa, tukaja kusema kwamba tuwape bilioni 1, na bilioni 1 tumefanyaje? Tumeshaileta. Lakini tunahitaji kasi zaidi ya kuhakikisha tunaboresha huduma ya maji. Kwa hiyo kubwa ambalo nilokuja kuwaeleza management ni jambo la kawaida, pamoja na kazi kubwa na nzuri ameifanya. Nilikuwa namtaka mkurugenzi wetu ndugu yangu Paranjo, nataka nimpe kazi aende kunisaidia sehemu hapa. Tutamleta mtu ambaye pia atatusaidia swala zima la DUWASA kuboresha huduma ya maji katika jiji hili la Dodoma. Engineer Sanga na kukabidhi, lakini nipo na naibu katibu mkuu, sisi ndo tupo hapa kwenye kitovu cha wizara Dodoma. Naomba mje kunishauri vizuri. Uzuri Engineer Sanga amefanya kazi hapa DUWASA. Kabla hajaanza kuwa MD alianzia hapa. Anaijua DUWASA vizuri, ndani nje, nje ndani. Haraka unishauri namna gani tunaweza kuongeza nguvu DUWASA ili kuhakikisha tunaboresha huduma ya maji katika jiji hili la Dodoma. Tunajua tuna mipango mikubwa na mizuri, tuna miradi mikubwa ambayo tunaitarajia, lakini lazima kwa hapa kipindi hichi tuongeze nguvu ya uboreshaji wa huduma ya maji, wananchi wapate maji. Maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukila wali ukikosa wali utakula ugali, ukikosa ugali utaanza ukala makande. Lakini mtu ukikosa maji utapata maradhi na kero zitakuwa nyingi sana. Na kupongeza sana kaka yangu Paranjo kwa kazi kubwa uliyoifanya. Mimi nakupenda sana. Ipo eneo ambalo nadhani utaenda kunisaidia zaidi, lakini hapa na kuomba unitafutie mtu Engineer Sanga ambaye atakuja kutusaidia zaidi ili kuhakikisha kwamba huduma ya uboreshaji wa maji katika jiji la Dodoma linakwenda kwa haraka. Niwaombe sana ndugu zangu wana DUWASA, tusifanye kazi kwa mazoea, wala huna sababu ya kujipendekeza kwangu. Tufanye kazi. Niwaombe sana watumishi wa DUWASA na wataalamu wote wa wizara yetu ya maji, wawe wa mamlaka, wawe wa RUWASA, kwa maana wakala wa maji vijijini. Tusizoee shida za wananchi. Yaani mtu kukosa maji, yani ionekane ni kawaida. Hapana. Tunawaomba na kuwataka wataalamu wetu wote wa maji wa mamlaka pamoja na wa RUWASA, wakala wa maji vijijini, watambue Wizara ya Maji haijaajiri vibaka. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu wenye taaluma ambazo wamezisomea kwenye vyuo mbalimbali. Watumie taaluma yao, weledi wao kuisaidia wizara yetu ya maji. Hatuwezi sisi viongozi wa Wizara ya Maji kuona taswira yetu iharibike kana kwamba hii ni wizara ya wiziwizi tu, watu wawe wanakula. Mtu ambaye anaweza kufanya kazi, sisi tutampa mazingira ya kufanya kazi. Mtu ambaye anaona yeye yupo tu kwa ajili ya kula kula, kutafuna tafuna, hapa atakwama. Na nataka niwahakikishie, hata awe na mapembe marefu kiwango gani, tutawapalamia, tutawakata. Sikuja kuwatisha, lakini naomba niwaambie dhati ya moyo wangu, mtu ambaye atakayefanya kazi tutampa ushirikiano. Mtu ambaye hatakuwa tayari kufanya kazi atupishe mapema kabisa. Hatuwezi kuona rais wetu anasononeka. Hatuwezi kuona Watanzania wakilalamika. Lazima tuchukue hatua ili kuhakikisha kwamba huduma ya maji inawafikia Watanzania. Hatutopenda kuona mradi ambao unaweza kutekelezwa kwa milioni 5 leo utekelezwe kwa bilioni 2 au bilioni 3. Hatutokuwa tayari. Ndio maana tunasema tuna wataalamu ambao wamesomea taaluma. Tukiona wewe unatukwamisha, tutakuondoa tu bwana. Msije mkasema sijawaambia. Sijaja kueleza maneno haya sijui DUWASA tu. Ni maneno ambayo naeleza nchi nzima, watu ambao wanahusiana na maji. Mtu ambaye atakayefanya kazi, sisi tutamjua huyu anafanya kazi na tutaweza kumsupport zaidi zaidi ili aendelee kufanya kazi. Lakini naibu katibu mkuu, ni kuombe jicho lako sasa lihamishie Dodoma DUWASA. Katibu mkuu, umefanya kazi hapa, naomba mtushauri vizuri tuweze kuboresha na tuweze kujipanga. Mengine sio mpaka azungumze rais. Ukicheza ngoma lazima uangalie na jua. Sasa hivi tunaona kabisa wimbi kubwa la watu linakuja Dodoma. Lazima tujipange vizuri. Sawa, tuna mradi wa Farkwa, sawa, tuna mawazo ya National Grid ya kuyatoa maji Ziwa Victoria, lakini kipindi hicho watu wanaishije? Hatujakatazwa kuwa wabunifu, kuchimba visima pembezoni watu waweze kupata huduma ya maji. Mbona maji yapo karibu sana? Haya mambo lazima yafanyike kwa wakati. Moja ya sababu ingekuwa kubwa kwamba swala la fedha hakuna. Fedha zipo na tumeshawapa bilioni 1. Twende kwa kasi zaidi na tuone kabisa kwamba hapa ni jambo la dharura Dodoma kuweza kusaidia watu waweze kupata huduma ya maji. Lakini zipo tabia pia kwenye mamlaka zetu. Mwananchi wa kawaida akitoa taarifa kwa wahusika kwamba sehemu kuna mvujo au sehemu kuna tatizo la maji, basi yawezekana asijibiwe akapuuzwa. Lakini mwananchi huyo huyo akituma meseji kwa waziri, wewe ukichukua meseji ukiituma, basi jambo litafanyiwa haraka na watakupigia hadi picha. Basi sisi tunachotaka huo utamaduni wa kusikilizwa kila mtu na kuweza kutatua tatizo kwa haraka ili kuhakikisha kwamba huduma zetu za maji tunaziboresha. Mimi sitaki kuzungumza mengi sana, kubwa nataka ili jambo lifanyike kwa haraka. Katibu mkuu ndugu yangu huyu tunampeleka sehemu ambayo ataweza kutusaidia zaidi. Na niwaombe na niwatake, zipo baadhi ya tabia ama utamaduni, anapopatikana labda mtu mpya kuja kusaidia, huwa kuna timu ambazo zinataka kutukwamisha. Mimi niwaeleze wazi kabisa, hakuna timu sisi kwenye wizara yetu ya maji, wote ni timu Magufuli. Tukatoe ushirikiano wa dhati ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa huduma kwa Wanadodoma, tunakwenda kutoa huduma kwa Watanzania. Mimi Juma Hamidu Aweso sitokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.